Baada ya takriban miaka 5, kongamano la Miski ya Roho limekuwa ni lenye kurejea hapa katika jiji la Dar es Salaam, na mashehe kutoka Afrika Mashariki wanatarajia kuwepo hapa, miongoni mwao akiwa ni Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdal pamoja na Sheikh Abdul Haliq Isa pamoja na Sheikh Muhammadain na mashehe mbalimbali kutoka nchi ya Rwanda na Burundi. Na alhamdulillah tumepata kuwahoji mashehe wote, na sasa watakuja kutuambia kuhusiana na kile ambacho wametuandalia, mada ambao watakuwa wakiongelea kwenye hotuba zao.
Ala nur. Naam, Shekhe, pengine utueleze tu mada ambayo umetuandalia leo ni mada kuhusiana na nini?
Bismillah amma ba'd. Si kabla ya mada walitakiwa nijue hawa. Mimi bana naitwa Hassan Muhammadain. Ni katika walinganiaji hapa nchini Tanzania, lakini nipo mkoa wa Arusha pale. Karibuni sana Arusha, hali ya hewa safi. Mtauona mlima wa Kilimanjaro kwa karibu, mtatembelea mbuga mbalimbali. Leo kiuhalisia tunamtangaza zaidi Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Atatajwa kwa wingi, tutamswalia kwa wingi alayhi salatu wassalam, lakini pia tutaeleza siasa yake, utawala wake, uongozi wake na yale ambayo yalienea wakati wake, hasa tukiwa tumewekeza upande wa amani. Na mimi mada yangu kwa mchango huo itazungumzia jinsi gani Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anatekeleza ahadi, yani uaminifu wake kwenye kutekeleza ahadi na ule mtazamo wa kujenga amani kupitia hayo, ikiwa ni pamoja na mikataba mikubwa mikubwa aliyoingia na wale wasiokuwa Waislamu, lakini hasa ule mkataba wa Sulhul Hudaybiyah ambao Mtume aliusaini na ulikuwa kidogo mkataba mzito na ulikuwa pia na malengo ya amani. Kwa hiyo tutakuja kuyaona hayo kwa ndani zaidi muda wa kuwasilisha mada utakapofika insha Allah.
Mimi leo nimepewa mada ya namnavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwongozo wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusu mawasiliano baina ya raia na viongozi wao na athari yake katika kuleta amani katika jamii na ulinzi wa hali ya jamii kwa jumla.
Leo ni siku adhim, ni siku ya kumzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad ni msingi wa amani. Nchi yetu Tanzania kama unafahamu ilipita kwenye dhoruba, lakini wallahi alhamdu, Mwenyezi Mungu ametustiri, ametuhifadhi. Nchi yetu sasa hivi ni amani na salama. Kwa hiyo leo inshallah tutaangaza maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, misingi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe aliyekuja na ujumbe wa kuleta amani. Kwa hiyo leo itakuwa swala zima la Mtume Muhammad na amani, na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie amani.
Mada yangu ya leo ni amani katika majumbani na mfano na kiegezo chema kutoka kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna ambavyo kwamba alikuwa ni mwenye kuishi na wake zake na ahali zake kwa ujumla, namna ya kutafuta na kuleta amani katika familia.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.